Unapanda kwenye kiti kingine, naenda na upande ule wa kule, nainua, unapanda juu, napandanisha viti viwili viwili kwa staili hiyo, maana siwezi kukibeba kizima kizima nikakipandisha. Nilikuwa na deki kanisa lote. Mkesha ukimalizika, mimi siondoki, naenda wapi? Kazi sina mimi, kazi yangu ni utumishi. Nabaki kanisani pale na deki kanisa. Siku za leo hata ibada ikiisha, unaweza ukashangaa mabinti wako wengi, vijana wako wengi, kanisa linaachwa kama lilivyokuwa. Watu wanaondoka, wana haraka. Dunia ya sasa hivi ina haraka. Mungu anatafuta watu, lakini watu wako busy. Kujitoa ni lazima ukubali uwe sadaka isiyotafuta sifa. Semeni amina. Uwe sadaka inayojinyima yale ambayo yangefanyika sasa ufanye baadaye, ya Mungu yafanyike sasa. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kujitoa kumtumikia Mungu kunadhihirishwa na namna mtu anavyojishughulisha na kazi ya Bwana pasipo kungoja sifa za wanadamu, pasipo kungoja kulipwa, pasipo kushinikizwa, pasipo kutafuta kuonekana, pasipo kutafuta kujulikana. Huyu ni mtu anayejitoa kwa ajili ya Bwana. Anajitoa kwa sababu anajua yeye ni sadaka, ni dhabihu. Bwana asifiwe. Sio mtu wa kawaida. Vitu vyako vimefungwa mwanangu, nisikilize, vimeshikiliwa kwa sababu wewe unaomba, lakini vile ambavyo Mungu anakutaka uwe kwenye maombi unakwenda, alafu huna misingi ya kukusaidia kupokea kwa sababu umetoka kwenye eneo lako sahihi la utendaji. Mungu anapokuletea baraka unazipeleka wapi? Kama wewe sasa hivi Mungu hajakubariki umtambui, anakuletea baraka unazipeleka wapi? Mungu kila siku anakuambia, Mungu ana levels, ana standards. Bwana asifiwe. Akitaka kukubariki anaangalia, ana measure kwamba je, huyu nikimbariki leo atakuwa na uwezo wa kusimama na kunisema, wa kusimama na kunitumikia, wa kuendelea kwa wakili wangu, ama atatoka. Mungu akitambua wewe utatoka, atakupa muda ukomae kwa uzuri. Unajua Mungu anajibu maombi kulingana na vile anavyotujua. Mungu ajibu maombi tu, anajibu kwa sababu anatambua kifua hichi pamoja na mambo yote. Huyu mtu nikimpandisha hatua moja, nikampeleka hatua nyingine, nikampeleka na nyingine, bado atanisema huyu, bado atanitumikia huyu, bado atapandisha mabega huyu, bado atanyenyekea huyu, bado atajitoa huyu, bado atajimimina huyu. Maana anatambua kabisa huyu vitu havitamsumbua, linalomsumbua ni jina lipitalo majina yote ndani yake. Mtu mmoja aseme amina. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, unaomba, hebu jenga na msingi wa kupokea. Mungu anapokuja kukupatia kile unachokitaka, akukute huko kazini. Akukute huko kazini, huko kwenye njia sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu asifiwe sana. Mungu hafurahishwi na mtu yoyote anayefanya kazi kwa kusukuma. Zaburi 100 ule mstari wa pili, Biblia inasemaje?
Yes. Zaburi 100 mstari wa 2, Biblia inasema mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba.
Mtumikie kwa furaha. Bwana asifiwe. Utumishi ambao Mungu anautafuta ni ule ambao ndani yake kuna furaha, sio kulazimishwa.
Mungu anataka wewe umtumikie na ndani yako kuwe na uhiari, sio kulazimishwa. Uhiari ukishakuwepo, maana yake nini? Mungu anafurahia matunda ya uumbaji wake juu yako. Lakini ukitumika kwa kulazimishwa, kwa kusukumwa, siku za leo tuna, yani wakati mwingine mpaka namuuliza Mungu, hivi kwa nini uliniita mimi? Si ungeniacha tu niwe nategemeza wachungaji? Mbona kama ningeweza? Mimi sina neno la kuwategemeza wachungaji, sina neno. Ningewategemeza sana, kwa sababu hata leo nawategemeza. Hata leo nawategemeza wengine. Ni moyo wangu wa kuwabeba wachungaji wasilie sana. Bwana asifiwe. Sasa nikajikuta na mimi nipo huko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki tusukumwe ili twende. Siku za leo unamtafuta mshirika umwambie ibada, maisha yake. Katoka kwenye familia fukara balaa, amewahi kulalia kitanda kina kamba. Uliwahi kuona? Amelala kwenye kitanda kina kamba na yeye ni shahidi. Amewahi kufaulu, yani alifaulu baba yake na mama yake kwenda kununua ngozi walalie, yeye akafaulu maisha. Lakini the same guy, the same person una push aende kanisani, unamlazimisha aende kanisani. Mtu ambaye anaishi maisha magumu yanayomhitaji Mungu 100%, lakini unashangaa Jumapili anakwenda kwenye kikao cha kipuuzi kabisa mtaa fulani. Yaani unashindwa kuconnect dot. Huyu mtu anatumia akili ya kisogoni au akili ya